Damn, Gothic, this visuals lit.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues wasiopitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tunajibu swali, nini unafaa kufanya kuepuka kutapeliwa ukinunua shamba?
We're too great to be landed.
Unafaa kufanya vitu kadhaa kabla ya kununua shamba kuhakikisha unapata umiliki kwa njia ya kisheria. Kitu cha kwanza kufanya ni search hiyo title kwa land registry yenye iko karibu na hiyo shamba. Search utafanya online kama shamba iko Nairobi ama pahali pengine panakubalisha. Ikiwa huwezi fanya hiyo search online, utajaza application form na kuipeleka kwa land registry. Matokeo hiyo search itaonyesha nani amesajiliwa kama mmiliki wa hiyo shamba na kama kuna vikwazo zimewekwa kwa hiyo shamba. Mfano wa vikwazo ni kama hiyo shamba kutumika kuchukua loan. Hii information itakusaidia kuhakikisha mwenye anauza hiyo shamba ni mmiliki. Pia itakusaidia kufanya uamuzi wa busara kama utaendelea kununua hiyo shamba. Next, unafaa kufanya search kwa records za hiyo shamba zenye ziko kwa county government. Hii search itakusaidia kujua kama land rates zimelipwa na matumizi ya hiyo shamba. Kwa mfano, kama hiyo shamba inafaa kutumika kwa ukulima ama kujenga nyumba za makazi. Ni muhimu kujua kama land rates zimelipwa kwa sababu rates clearance certificate inahitajika kabla ya kutransfer hiyo land kwa mwenye ananunua. Mwenye anauza ndiye anafaa kulipa land rates. Kujua matumizi hiyo shamba ni muhimu kuhakikisha matumizi yake inaambatana na matumizi unayokusudia kuitumia. Ikiwa haiambatani, unaweza kosa kuinunua ama uombe mwenye hiyo shamba afanye change of user. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see you the next one.